Aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno, kila dakika, kila sekunde, kila saa, neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Aliyasema Yesu. Watu kwa sababu wanapenda kucomplicate wokovu. Wanasema unajua mnasema siku hizi kuna manabii, kuna mitume, unajua Mungu hasemi. Ngoja nikwambie, hili sio agano la kale. Agano la kale Mungu alikuwa anakaa mbinguni. Agano jipya Mungu anakaa ndani yako. Haleluya. Mungu anakaa ndani yako. Agano jipya Mungu anakaa ndani yako. Hauhitaji nabii wala mtume. Kila aliyezaliwa ndani ya Kristo, tazama asema katika Yoeli, siku za mwisho asema Bwana, nitaachia roho wangu juu ya wote wenye mwili. Mitume na manabii tunaopewa kazi yao ni kutusaidia kutafsiri lugha za mbinguni. Njoo kwangu ukitaka Mungu amesema na wewe, sasa ina maana gani? Sio unataka kuja kwangu nikwambie Mungu anasemaje. Njoo uniambie ulichoambiwa na Mungu kina maana gani? Kwa maana mimi ni profesa wa kiroho, nikupe tafsiri ya kile ambacho Bwana amesema. Sasa wahubiri feki wanawalemaza watu, they lame the people, wanawakunja watu miguu na mikono ya kiroho na ufahamu wa kiroho, wanawafanya watu kuwa tegemezi. Mtu hawezi hata uji wa rohoni hawezi kunywa mpaka atafute nabii. Sisi sio waganga wa kienyeji, sisi ni maprofesa wa mbinguni. Bwana asifiwe. Yethro mkwewe Musa akamwambia, tazama kazi hii ni kubwa sana. Kama kazi ya kusema na kila mmoja itakuwa ya mtume Mathayo, maana yake hatakuwa na muda hata wa kukaa mbele za Mungu, hata kusikiliza mke wake, maana hatakuwa na muda wa kutosha kuwahudumia watu wote, maana nyie ni wengi sana, kila mmoja apate kusikia neno kutoka katika kinywa chake. Lakini kwa kuwa Mungu ni omnipotent, Mungu ni Mungu, yuko mahali popote wakati wowote, ana uwezo wowote, anasema wakati wowote, anaweza kukufikia ukiwa umelala, ukiwa umeamka, anasema na wewe. Haleluya. Na makongamano kama haya na semina kama zikija, maana yake ni nini? Ni kutafsiri yale mambo Mungu amesema na wewe. Neno likihubiriwa namna hii, wewe unatia tiki tu. Unajua kumbe ndio maana hapa nilikuwa ninafeli. Maana Mungu ameleta nini? Ameleta masahihisho. Hii ni kongamano la masahihisho. Wewe unataka mpaka uje tukutafunie, tukutemee uji wa rohoni tukutafunie. Sisi waganga wa kienyeji. Yesu asifiwe. Uwezo wa kumiliki na kutawala unapatikana katika kujua yale uliyokirimiwa. Kama huyajui yale uliyokirimiwa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 12. Tulizungumza jana. Nafanya marudio kidogo ili nikulete mahali pengine. Mungu ameweka vitu vya msingi sana leo tuweze kuangalia na kwenda kwa kina ili tuweze kumiliki. Ngoja nikuwashangaze sana watu wa Mungu. Kati ya tatizo kubwa sana la kanisa, tatizo kubwa sana ama udhaifu mkubwa wa kanisa ni uchumi. Wale ambao wanakubaliana na mimi wote wainue mikono. Uchumi, ngoja nikushangaze. Tukifika mbinguni sisi wote tutashangaa sana. Kama tunaamini Mungu ni mwema. Kama serikali ya Marekani ikifungua ubalozi wake Tanzania, inatoa kila kinachohitajika kwa ajili ya huo ubalozi. Unataka kuniambia Mungu atafungua ubalozi wake hapa kwa mrefu alafu asilete gharama zote za huduma hii? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Analeta gharama zote. Sasa sikia, wakati mwingine badala ya ninyi kuwa waaminifu kwa Bwana ili Mungu awabariki, inamchukua tena gharama yule aliyepewa majukumu, balozi wa mbinguni aondoke tena kwenye balozi yake, aende mpaka tena kwenye hazina ya mbinguni, apige maombi ya siku 20, anauliza Mungu leta pesa maana kazi haiendi. Anapunguza muda wa kusikia neno la Bwana la kuja kukuambia. Sio mara moja, sio mara mbili, tumeenda mbele za Mungu kuomba Mungu uchumi. Ngoja nikushangaze sana, sisi hatutegemei uchumi wa duniani. Mimi mambo sio mabaya kwangu, kwako labda, mimi kwangu sio mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati watu wanasema mambo yamebana, mimi napanua hema. Kule kwangu nimepanua jengo. Nimepanua jengo, sema amina. Na wakati nimepanua jengo, washirika wote wakasema, Kazi hali ni ngumu pastor, bishop unafanyaje? Hali imekuwa ngumu na washirika wa mjini wengi wakiona majukumu yanaongezeka wanahama na wakahama. Na mimi nikamuuliza Roho Mtakatifu niache, akasema wewe endelea. Nilipoendelea siku moja saa 9 nimelala, Mungu akaniletea mtu mmoja, nikamuombea. Nilipomuombea nikasikia fungua simu, kufungua simu nikaenda kwenye messenger, nikamkuta yuko online, yuko Simanjiro ndani. Nikamuuliza unafanya nini Simanjiro? Ameenda mahali wanachimba madini ya nini? Ya rubi, amepata pesa. Niambia Bishop, naomba kesho unipitie asubuhi, nina hela kadhaa, nina dola. Haleluya! Washirika waliona tu tofali 1500 zinamwagwa pale nzito na ukuta unapanda. Sema amina. Hatutegemei uchumi wa duniani. Unajua wewe mambo ni mabaya, wewe ni mwizi. Rais wetu anashughulika na majambazi, wewe ni mwizi, wewe ni fisadi. Ngoja nikushangaze, uchumi ukiyumba, mwenye haki ni kama mti uliopandwa kando kando ya nini? Haleluya! Bwana asifiwe. Kasome Zaburi ya kwanza, haisemi wakati rais amebadilika, haisemi wakati rais amekasirika. Inasema huo mti unazaa matunda yake kila majira. Ngoja nikupe maendeleo kidogo kwenye ufahamu wako. Hali kama hii na wakati kama huu ndio wakati mzuri wa wateule. Bwana asifiwe. Ni fursa kwa wajinga, inawapatia akili ya namna ya kuwekeza. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu walikuwa wanaamka asubuhi, wanaenda mjini, wanazurura zurura, wanarudi na laki. Wakifika nyumbani wananunua kitimoto, wananunua kuku, wananunua, wakifika nyumbani wana 10,000. Maana asubuhi watarudi mjini, watapata tena biashara, watapata 200,000. Sasa mambo yamebadilika. Ujifunze kula mkate na mbegu uoteshe. Majira ya mwaka sio yote mvua zinanyesha. Sasa hiki kimetoka wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mambo ni magumu ndio unajifunza kumbe kuku ana faida. Kuna watu mshahara ukifika milioni hawafugi tena. Kama ni nyumba anaweka tiles kila mahali, mpaka kule nje, mpaka ukutani anaweka tiles. Alafu akishajenga nyumba yake vizuri sana na akinunua gari mpya anahama kanisa. Sasa makanisa ya mabati mabati mimi sikai, natafuta kanisa lenye msalaba mkubwa na kengele. Sasa lazima Mungu aruhusu majira kama haya ya kufundishe. Nataka kusikia amina jamani. Hatutaangamia. Sisi sio wenye dhambi. Ngoja nikwambie, ukiwa ni mtu ambaye ni negativity, ni mtu ambaye kila kitu unapinga, hautaona raha ya maisha. Maana kila siku kwenye maisha kuna kitu cha kupinga. Halo? Kila siku. Hata hapa kanisani kuna kitu leo umekuja umeona hakijakaa vizuri. Wengine hata wakiangalia taa za blue wanachukia, walitaka ziwe nyekundu. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu alituumba na varieties. Ndani yetu Mungu aliweka rangi tofauti. Na kama kuna kitu Mungu alimbariki mwanadamu kuliko viumbe vyote ni utashi. Fikiria kama hii nchi yote, dunia yote ingekuwa na rangi ya njano. Mahindi njano, maharage njano, huu ukuta njano, mtume njano, mimi njano, hii njano, kila kitu njano. Unafikiri dunia ingekaaje? Na sasa ngoja nikushangaze, wewe unayependa njano, kuna wanaopenda nyeusi. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndio maana hata wanaume wako warefu wembamba, wako wafupi, hata aleje anenepi yuko hapo hapo. Kwa nini? Amewekewa mpaka kama bahari, haendi pengine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukijua yale uliyokirimiwa na Mungu, unaondoka kufikiri katika umaskini, unaanza kuwaza katika yale ambayo Mungu amekukirimia. Labda ngoja nizungumze kidogo hapa kwa ajili ya faida ya wale wachanga sana. Kuna watu ambao Mungu amewaumba kuwa mama tu wa watoto. Bidii yako yote ni uhakikishe umezaa watoto wawili, watatu, uwalee, wasome, Wampende Mungu, waombee, waende. Kesho kutwa ndio akina Magufuli, ndio akina Majaliwa, ndio akina fulani, ndio akina Mtume Mathayo. Unafikiri mama yake saizi analala njaa? Subutu. Halo? Unajua kuna mtu alimuona Yesu akamfuata akamwambia, jamani, heri yale matiti, haleluya, ulionyonya. Hivi kama kuna watu walikuwa wanakula samaki watu 4,000 bure, mama yake Yesu alikuwa analala njaa? Mtenda miujiza mama yake alale njaa? Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri aliyenizaa mimi, kabla sijaja hapa nimempigia mama yangu simu kwenye gari, ni kinyume cha sheria, nikapiga nikaweka mbali. Nikasikia mama yangu huko kanisani, maana nyumbani kwetu kijijini kule kuna makanisa yale makengele makubwa, nikaamua kujenga naye makanisa madogo. Sema amina. Kwa mama yuko kanisani anafagia. Tulijenga pale kanisa la Mabanzi, Wachaga wakaja wakabomoa yote, wakaenda wakatishia mbege. Nikasema hamna shida, nikajenga pale block, ngapesa mje mtoe matofali na yenyewe mkatishie mbege tena. Kuna watu ambao Mungu amekukirimia. Ngoja nikushangaze. Kuna watu ambao wewe Mungu amekuandaa kuwa mama wa watoto. Unajua kuna watu wako dunia hii hawajui hata makusudi ya kuwepo kwao. Anaamka asubuhi, anaacha watoto wajanywa chai, anaacha nini, amebeba na mfuko wa mboga, anaenda kuuza mboga Kikatiti, akirudi ana hasara 100,000 kidogo. Ana ugomvi na mume wake. Kumbe wewe uliumbwa tu uwe mke wa mtu, umtunze huyo mume akae sawa sawa, aondoke nyumbani moyo umepumzika, ili akifanikiwa akija mnagawana. Hapo wamama hawataki, maana Beijing imebadilisha utaratibu. Halo. Yaani kuna watu ambao wao walitengenezwa na Mungu kuwa wake. Halo. Na kuna wengine ambao wao walitengenezwa na Mungu kuwa wake, lakini kama Abigaili, mume ni Nabali. Na mfahamu mama mmoja sasa hivi ni marehemu, amepumzika kule Sanya Juu, ni mama yake na mtumishi wa Mungu Wilson Mmari. Huyo mama alikuwa Abigaili. Alijua nafasi yake sawa sawa. Alilala akiwa katika Bwana, watoto wake wote, wajukuu wake wote, wengine wanasoma Marekani wapi, watu wote amewafundisha Mungu, amekaa nao sawa sawa. Mume alikuwa Nabali. Nakumbuka tunaenda kempu sisi kwenye maombi, mume anatoka nje anapiga feki na anachukua kiroba anapiga. Lakini mama anasema nyie sikilizeni, akaniita Mmbando, mwanangu, naomba ukae na baba yako vizuri, maana kuna wakati anapiga feki, lakini angalia watu wasione moshi. Halo! Huyo mama ni Abigaili. Alikufa yule mama, alizikwa kama mfalme, kama mmoja kati ya mawaziri wa Tanzania. Watawala na wakuu wa nchi walikuja pale kumzika huyo mama. Ni mama yeyote ambaye alikuwa yeye ni mtu dhaifu, hakwenda shule, lakini alijua nafasi ambayo Mungu alimpa. Aliuza mboga, hakununua kitenge, alipeleka mtoto shule. Kuna wanawake na wajua kanisani kwetu kule, sio hapa hawapo. Wanagharimia nywele zao kuliko watoto wao. Mtoto hana daftari. Unakutana na mtoto anakukimbilia, baba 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 baba, ukimwangalia, vipi? Hujambo mwanangu Ebeneza, sijambo. Umetoka wapi? Anazurura, si ajui hata alikotoka. Naambia umeshakula, sema sijala. Nani yuko nyumbani? Hamna. Mama ameenda wapi kusuka? Alafu unataka Mungu akubariki, upeleke wapi hela? Wewe ungekuwa Mungu ungembariki huyo mtu? Mguse mwenzake mwambie, naamini sio wewe. Baba, unapata hela, unaanza suti, una saa ya 500,000, una simu ya milioni, lakini mkeo hata kitochi hana. Akinunua kitochi mtoto mdogo akidumbukiza kwenye maji, unaongea mwaka mzima. Unakumbuka ule mwaka juzi nikulia. Sasa unafikiri Mungu atakupa hela wewe? Kuna wakati Mungu akanipa changamoto, akaniambia unajua Elibariki, wewe nyumbani kwako ni raia number 1. Aliongea kizungu Roho Mtakatifu, you are the citizen, you are the senior citizen in your home. Wewe ni, nikamwambia hapana. Kulikuwa wakati ni simu za kufungua zile, vile visimu vya kufungua unavijua? Nilikuwa na simu A100 ya Samsung ya kufungua, ilikuwa inauzwa 320,000. Mke wangu bado namwambia ngoja nikipata hela nitakununulia simu. Nikipata hela. Nikipata hela.
Hivi unajua ile ya kwangu niliuza, nikaenda kumnunulia hiyo simu mpya. Nikauza ile simu yangu bei rahisi, nikaongeza hela, nikamnunulia yeye hiyo simu mpya. Na nikamwambia kuanzia leo mke wangu naomba, yani unikumbushe mke wangu, maana wakati mimi ni mwanadamu ninasahau. Na watoto wangu nikabadilisha ratiba nyumbani. Nikasema jamani, tukichinja kuku mapaja na vidari wanaanza kula watoto wangu, sisi tutakula miguu na makanyagio, maana meno yamekomaa. Haleluya! Sio wewe unachinja kuku, jogoo akichinja nyumbani ukija ni baba, unasema ile nyama iko wapi? Si hizi baba iko wapi? Maana unaona kipapatio tu na mgongo, huoni paja, huoni kidari. Nyama mmepeleka wapi? Si watoto wamekula? Au wewe unataka uwe mgumba? Ulikuwa unataka uwe tasa? Unajua Mungu anaangalia. Sikiliza. Hivi wangapi mnajua Mungu anapenda hata watoto wako? Unaamini? Una hakika? Wewe unawapenda kama Mungu? Makusudi upate kujua yale uliyokirimiwa. Mungu akikukirimia watoto, lea, tunza. Kipaumbele chako cha kwanza kiwe nyumba ya Mungu, kipaumbele chako cha pili nyumba yako, kipaumbele chako cha tatu watu wanaokuzunguka, serikali. Nakumbuka miaka hiyo wakati bado mimi ndio ngengenge, napiga ngengenge, siendi popote. Mungu akanipa mshirika mmoja Shinyanga. Nilikuwa kijana tu, mhubiri mwinjilisti, nikaenda wakati ninaoa, nimeenda kulipa mahari Shinyanga, nikamkuta kijana niliyemjua mama yake ameokoka. Lakini yeye alikuwa ameokoka, alipoenda Shinyanga anauza pombe, anauza viroba. Akanipokea, nikalala kwake ili niende kwa wakwe zangu kesho. Nikamhubiri injili tena akaokoka. Nikamwambia toa masigara kila kitu utupe. Mungu akanipa huyo kijana, nikamlea, Mungu akaleta fedha, nikawa namlea mpaka akawa tajiri. Nikamhamisha Shinyanga, nikamleta Arusha, tukakaa kwa wiki miaka hiyo, zaidi ya miaka 20. Kwa wiki nilikuwa napokea 100,000 mpaka 150,000 kama sehemu ya kusukuma kazi ya Mungu iende mbele. Kidogo nikamkuta anaforge receipt za TRA. Kuna watu wanaibia serikali alafu wanafikiri Mungu haoni. Sasa hamna, unajua hii serikali yenyewe inaiba. Kwa hiyo ukikuta mimi Mmbando naiba na wewe utaiba. Unataka wangapi mnafurahia hiyo barabara inashuka hapo vizuri? Shwa, wangapi mnafurahia? Ni bilioni za pesa. Unafikiri sisi wote Meru hii, wilaya ya Meru na Arusha tungechanga kidogo kidogo, si tungehama nchi? Tungeambua na, tungehama hapa na kwambia. Tungesafiri, tungekaa kule Kajiado mpaka wamalize huo mchango wa kujenga hii barabara. Ingekuwa maendeleo ni kama ile zamani kwamba barabara ikiwa inachimbwa lazima kila kaya ichangie. Mnakumbuka? Mnakumbuka hayo maisha? Au nyewe ni wajuzi sana jamani? Hamjalipa kodi ya kichwa eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaibia serikali. Nikamwambia mwanangu, mbona unaibia serikali? Akasema hapana. Nikamwambia sikiliza, Mungu hafurahishwi na hiki unachokifanya. Nikamwambia twende mlimani kwenye maombi, maana kila alipokuwa tunakutana tunapanda mlimani kwenye maombi. Akaniambia niko busy. Mara ya pili niko busy. Mara ya tatu niko busy. Nikamuita hotelini mahali tunakula. Nikaanza kumuonyesha unakosa hili, unakosa hili, uko busy, hutaki Mungu. Saa hiyo tuna fedha, tumeshanunua lori kubwa la mchanga, tumeshafungua karakana ya kufyatua tofali, tuna duka hilo moja, tuna duka lingine. Mke ameshatoka Shinyanga, ameshakuja hapa. Fikiria, amekaa anafanikiwa, ghafla akaanza kufoji. Akanambia nenda zako bwana, sio wewe tu mtumishi umeniombea. Nikamwambia mwanangu, umenirushia mikono, Mungu naye akurushie mikono. Na mimi nikaenda. Wakati natembea shetani akaniambia utakuwa unapata wapi laki na 20 kila siku. Sikiliza wewe unayekaa kwenye huduma ya Apostle Mathayo au Apostle Joram. Usifikirie zile laki tano tano unaleta ndio zinasababisha huduma inaenda. Yale maombi yake ndio yanasababisha wewe unaenda. Piga makofi mazuri kama unanisikia vizuri. Ukitaka kujua ni kweli, safiri nenda Marekani, kaa mwaka urudi ukute kama ile kanisa litakuwa limefungwa. Nasema kwa jeuri kabisa, lakini sio kwa kukandamiza, anaongea tu. Nenda Marekani. Halo. Maana nikikwambia kufa kidogo urudi utasema haiwezekanagi. Nenda Marekani tu. Alafu sisi tu tunakuombea Amerika mwaka wa kwanza wa pili. Ukija hapa kama hatujapanua, ndio utajua sio sadaka zako zinaleta hii kazi inaenda juu. Ni Yahweh Mungu apigaye ngurumo anayekaa hapa juu. Sema amina. Nikamwambia mwanangu kwa heri, nikaondoka. Shetani akanizomea sana.
Nilipauka mwaka huo, mwaka wa pili, mwaka wa tatu ninatoka. Nilikuwa nakaa Mirerani, nina huduma kule Mirerani, watu wanapata mabilioni ya pesa. Nikamwambia Mungu, ina maana mimi Mungu nalaana na pesa Tanzanite. Sikio nakumbuka nikiteremka hapo kuja na Isinya hii, natembea nimechoka. Mungu akaniambia, sikiliza mwanangu, hata Tanzanite isipotoka utahubiri injili. Na leo nahubiri injili bila hela ya Tanzanite, bila hela ya mtu. Yaani hakuna mtu anaweza kunifuata akaniambia ananidai. Sema amina. Kwa nini? Mungu ana njia zake za kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kujua yale uliokirimiwa. Kama umeitwa kwenye ofisi ya utumishi, kaa kwenye huduma. Halo. Nina mwanangu nimempeleka shule, amesoma diploma amemaliza, amesoma degree amemaliza, juzi amejua Kiingereza. Amepata kazi, wazungu wananiambia we want to employ you. Ananifuata, baba, nimepata wazungu wameniambia wanataka kuniajiri, nafikiri ni mlango wa Bwana ili nifanye kazi pale kidogo nipate hela ya kumtumikia Mungu. Nikamwambia wewe unaweza kumtumikia Mungu na pesa yako wewe? Mungu amekulea tangu ukiwa sifuri, unataka kumtumikia Mungu ukienda kuajiriwa? Na aliacha kazi yake ya udaktari akaja kanisani kufanya kazi. Nikamlea, siku ya pili ya tatu mume akafa, akabaki mjane. Nikawa na nyumba mbili, nalea na hiyo na nyingine na nyingine. Wakwe zake wakaja akaniambia tunataka huyo mwali aje huku kwetu, maana utaratibu wetu lazima aolewe na mdogo wake nao watoto. Nikamwambia sikilizeni, haitakaa itokee. Mama mkwe akanitukana kwenye simu, huyu hao watatu watoto wote ulizaa wewe na huyo mama. Hakuna mtu duniani mwenye uchungu na watoto wa marehemu kuliko ndugu zake na marehemu. Inawezekanaje wewe Mmbando unajiita mchungaji una uchungu na hao watoto wa huyu mjane kuliko sisi? Nikamwambia mama, hayo maombi, hayo maneno matusi ni maombi. Akaanza kuishi vizuri. Watoto wanasoma English media, wakaenda juu. Kale kakubwa kakamaliza darasa la 7, nikapeleka mahali wa Japani wakakapa kafadhili, kanasoma shule ya Kijapani darasa ambao hata akachapi. Ukikaona sasa hivi ni kama katoto, yani nakwambia hata figa imebadilika. Sikiliza, hizi ngogwe na bamia zinapinda sura wakati mwingine. Unafikiri mtoto anayekula samaki wa kuokwa na mkate na nyama ya choma na Jumatano wana bajeti ya kuku na chips shuleni, atafanana na mtoto anakula ngararumo? Mungu anafanya haya yote. Kama umeitwa kwenye ofisi fulani, fanya. Wengine Mungu amewapangia makusudi mpate kujua yale mliokirimiwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata nikiachia hapo mambo mengi sana, naomba niseme na wewe ili neno liingie ndani yako. Kama Mungu amekupanga kuwa shemasi hapa, usitake kwenda kuwa mchungaji msaidizi au mpiga vyombo, baki pale pale langoni. Haleluya! Kuna siku Bwana atakuja kama alivyokuja kwa Mordekai, na nao lazima wakupe hela. Hujasikia nasemaje wewe? Kuna siku moja tukawa tunaenda mlimani maombi. Ghafla nikakutana na mtume chini kwa huo mlima. Tukapanda. Tunatembea, gari imepanda, tukapanda kwa mguu. Nikasema leo nimepata neema, mimi napenda kupanda kwa mguu, kwa gari. Tukakutana na mama amefunga siku 14, amepandisha katoto kake, kamemaliza form 4, darasa la 7, akana mapato, akana hela, kamefaulu shule. Kanatakiwa tu kulipa hela ile ya shule ya kata 130,000, sijui 180,000. Amepiga mlimani siku 10 sijui na ngapi. Anateremka hamna hela. Anakutana na ATM ya Mungu hapo chini. Sema amina yenye afya vizuri. Akutana na mtume, "Hey, umetoka wapi?" Nilikuwa kwenye maombi huku baba. Sasa mbona hujaniaga? Baba, nilikuwa niko busy, nimepata mzigo mkubwa sana, huyu mwanao amefaulu, hakuna pesa. Anasema shilingi ngapi? Aliitwa tu, sijui nani aliitwa, hata simkumbuki wewe. Andaa 200,000 huyu mama, mtoto arudi shuleni, mimi naenda kwenye maombi siku 40. Wewe unafikiria hapo Mungu anaweka shilingi ngapi? Na kuuliza, unafikiria hapo kwenye hiyo ATM Mungu anaweka shilingi ngapi? Unajua nyie mnapenda sana kutoaga mifano ya Mathayo, Marko, Yohana na Paulo. Tunatoa mifano ya mitume wanaoishi leo. Lile tulijualo ndilo tulinenalo. Ukiona watu kila siku wanakuja kwako kukuomba pesa, usianze kukasirika. Maana yake wewe ni ATM ya Mungu. Yaani watu wakikuona tu wanaona pesa. Sasa tatizo huku mfukoni hazipo. Kwa nini wewe hutaki kutoa? Ndio maana haziji.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninafafanua tu kile kipengele kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu. Sasa ukiyajua hayo, haupiki chakula ukaficha. Nyumbani kwangu mimi, watu wachache wamefika kwangu. Nimejenga nyumba kubwa sana. Na sasa hivi nyumbani sasa hivi kuna watu wasiopungua 22 wanakaa. Akaja mtu mmoja anatoka nchi ya jirani. Wenzetu wa hiyo nchi ya jirani ni wachoyo wachoyo. Hata kule kwao ukienda anakupikia tu sukuma kila siku na anajua ni mtume ni nabii. Kila siku nakula kabichi na sukuma, kabichi na sukuma. Kasema nyie hawa watu mnakaaje nyie? Chakula cha mbinguni ni nyama na mkate. Wewe hujui. Yesu oye! Wewe sukuma na alafu kabichi imewekwa viazi vitamu, viazi mbatata kwa ndani. Sasa unaja huo mchuzi mweupe kama transparent. Alipokuja nyumbani kwangu akanambia, mtume, ninahisi Mungu anasema na mimi, punguza watu hapa nyumbani. Hebu mwambie mwenzako, kuyajua niliyokirimiwa na Bwana. Hayako mbinguni, Mungu ameweka ndani ya moyo wako na yanatokea kila siku. Ukiyafanya Mungu anaachilia uchumi. Unajua mmenishika hapa, kuna vitu kwa nataka niseme hapa mbele. Lakini ngoja nikushangaze. Wakati lile neno likakaa na likataka kuingia moyoni mwangu. Siku ya 3, ya 4, ya 5 nikalipuuzia, mwezi nikalipuuzia. Ilipoingia Disemba kuna watu wamefunga shule hawaendi kwao. Nina watu wanatoka Ukerewe. Alipokuwa darasa la 7 sijui la ngapi tayari ana mtoto. Ana baba, nikirudi kule mimi nitazaa tena. Kwa hiyo anakaa Arusha. Na nimemfanyia mpango, ameanza kusoma. Halo? Bwana asifiwe. Fikiria mtu amepata form 4, amepata C5, lakini anatafuta akawe msukuma mkokoteni maana hana future. Nikamwambia utaenda 5 na 6 na utaenda chuo kikuu. Saa hizi ni moja kati ya wanafunzi bora sana kule Naboisho. Haleluya. Wamerudi tunaongea nao, ukikutana na mimi nao hapo ndani. Kwa nini nasema hiki? Maana siku kama 5 6 zilizopita kuna mtu akakutana na mimi akasema, mtume, nilikuwa nakutafuta. Nikamwambia kuna nini? Akasema kuna chakula Mungu amenibariki nataka kuleta kwako. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa unahitaji nije kwa gari yangu hii ndogo, na kagari kangu kadogo. Akasema hii haitatosha. Nikamwambia kwani nini baba unataka kunileta? Akasema kuna kama gunia 17 za mahindi na gunia moja la maharage. Haleluya. Gunia 17 za mahindi na gunia moja ya maharage na 500,000 juu. Alafu analeta mwenyewe. Kama una unga uje kule kwangu utapawa. Ukijua yale uliyokirimiwa, Mungu anaamuru vitu vinakuja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Vitu vipo. Ni watu ambao hawajawa tayari. Naomba andika hiki. Vitu vyote tunavyovihitaji vipo, lakini sisi hatujawa tayari kuvipokea. Vitu vyote tunavyohitaji vipo. Kwa maana katika Petro pale mlango wa kwanza mstari wa 3 anasema, kwa kuwa neema yake ya uungu imetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Uzima maana yake everything we need for life. Kila tunachokihitaji kwa ajili ya maisha tunacho katika Bwana. Ni sisi hatujakaa tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza pia tofauti ya kumiliki na kutawala, lakini naomba nisizungumze sasa pale, naomba niende kwenye kipengele kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kuzungumza habari ya ufahamu. Ufahamu wa rohoni unakupa uwezo wa kumiliki na kutawala. Hapa ndipo palipo na ugomvi mwingi mkubwa. Watu wengi sana wamembinafsisha Mungu, wanafikiri wanajua kile Mungu anawaza. Mtume, kwa nini watu hawaombi na unasisitiza watu waombe sana? Ni kwa sababu wanafikiria kile Mungu anawaza wanajua, ndio maana hawataki kutaka kwenda kujua kwake. Ufahamu wa rohoni unakusaidia sana wewe kuweza kumiliki na kutawala ulimwengu wako. Ninaposema ulimwengu wako simaanishi ulimwengu wa roho, ulimwengu wako, mazingira yako ya rohoni na ya mwilini. Lazima uwe na ufahamu mzuri wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu mzuri wa rohoni unakusaidia kwa maana utapambanua nani mwenye shida ya kweli na nani anaigiza.
Utapambanua ni majira gani Mungu anataka nifanye jambo na ni wakati gani Mungu hataki nifanye jambo. Utapambanua kwa nini Mungu anataka nifanye hiki na hataki nifanye hiki. Utakuwa kila unachofanya cha Mungu unakifanya kwa furaha. Kwa nini? Unajua kwa nini Mungu anataka ufanye. Wakati mtu hajui kwa nini unataka ufanye kitu, unakifanya kwa huzuni, kwa maana haujui kwa nini. Unajua wakati Mariamu anaambiwa utachukua mimba utazaa, ufahamu wake wa rohoni, ufahamu wa mwilini ulikuwa huwezi kushika kile kitu, lakini ufahamu wa rohoni ulikumbatia lile wazo. Ndio akasema, Bwana, be unto me, O Lord, ewe Bwana, liwe kwangu mtumwa wako kama ulivyosema. Ufahamu wa rohoni unakupa, unajua wewe nikwambie, mambo ya kimungu hayana matunda kwa akili za kibinadamu. Mungu ameyaficha. Na kwa kuwa Mungu ni furaha ya mfalme kuficha mambo, anapoficha jambo anabarikiwa sana, maana anakuona unatembea bila kulijua, na unapotembea bila kulijua unalifanya kwa imani, na Mungu anapendezwa na yule mtu ambaye anatembea kwa imani. Sasa ule ufahamu wa rohoni unakusaidia, you are joyous, unafanya kile kitu kwa raha, kwa burudani, mpaka mtu anakukuta anacheka. Hivi huyu jamaa imekuwaje? Yaani jamaa wangu umeacha maisha ndio unafanya hivi. Oh, nini? Kwenye ulimwengu wako wa mwili kweli mambo yanakataa, lakini ule ufahamu wako wa rohoni umekumbatia lile wazo la Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Unatembea nalo kama mwenda wazimu. Ndio maana watu walio na imani katika Mungu ni kama vichaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 18 na wa 20. Hatutasoma pale, lakini mnajua ametukirimia. Ufahamu wa rohoni unatusaidia. Naomba tusome hilo andiko, maana tusipolisoma sintafurahi kidogo. Naomba nisome hivi, mlango ule wa ngapi? Wa kwanza mstari wa 18. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yenu yatiwe nuru. Sio macho ya mioyo, sio macho yenu ya mwilini, ni macho ya mioyo yenu ya ndani. Ndio niliombea jana sana, yatiwe nuru. Yale macho ya mioyo yanaona mambo ya rohoni, yanakumbatia vitu vya rohoni, na vile vitu vya rohoni vikikaa ndani, macho ya rohoni yanaona, macho ya nje hayaoni, macho ya rohoni yanaona. Yakiona yanafurahi, yanasema Bwana atafanya. Unaimba wimbo wa Musa na wimbo wa mwana kondoo, wakati watu wanakucheka, wewe unaendelea kucelebrate. Kwa nini? Mungu amesha kuonyesha ndani kwamba unayo mimba na utazaa mtoto. Bwana asifiwe. Macho ya ndani. Waefeso hii mlango wa kwanza mstari wa 3. Mtume Paulo anasema hivi, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Sasa sikiliza, baraka za rohoni ndizo halisi, baraka za mwilini ni matokeo ya baraka za rohoni. Ndio maana watu ambao wana vitu lakini hawajaokoka, hawajabarikiwa, wamefanikiwa tu lakini hawajabarikiwa. Ndio maana gari ikianguka anakufa na yeye anakufa. Wewe una magari 10 alafu nasikia moja limepata ajali, pressure tunakuta KCMC unatindika, umekuja hapa. Kuna mmoja nilikutana naye kule mjini amevaa kibarakashe kubwa na anatembea yuko. Sasa nikasema jamani, nikimwangalia hivi naona ni pepo kabisa. Nikiliambia ondoka kwenye kiuno linaondoka. Lakini nikimtizama vizuri naona hapa pana nundu ndefu namna hii ngumu, alafu amefurahi kabisa, alafu akipita kila mahali anasalimia ile salamu ya dini ya kwao. Kwa nini? Kwa sababu ni huku mwilini, alafu anaonekana ni mtu tajiri, maana hata kanzu aliyovaa ni ya bei. Na inawezekana tu nikatoyo alikuwa amenunua, akasikia kameingia mtaroni, na yule kijana aliyeendesha ile toyo amevunjika vunjika miguu, na hiyo kigari ni cha Sakosi hicho kipiga kwa na pressure imepanda, anapumulia, yuko ICU. Sikiliza, mimi hakuna kitu shetani atafanya kinitisha, hata kuniua. Na majibu yake yote nilimwambia, ukiua mke naoa mwingine, mtoto nazaa, kama mke azai tena natafuta mtoto mwingine nakumbatia nalea. Halo, ukibomoa hili kanisa nahama, ukinikimbiza boma nakimbilia Moshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinikimbiza Arusha nakuja, ukinipeleka jela naenda kuhubiri injili kwa wafungwa. Ukiniua umenisaidia kazi, naenda kwenye kiti cha enzi cha Baba. Oh, haleluya! Sio mtu unaogopa kifo mpaka ukisikia Morogoro. Habari kamili. Watu 18 wafariki. Mungu wangu tutaisha, mbona hujafa wewe? Mbona wewe hujaisha? Hujaisha wewe. Ukisikia kensa inaongoza kuua, unaanza kuangalia vibaya, Mungu wangu. Unaanza watoto msile nyama. Mungu aliumba za nini? Mungu aliumba za nini? Yesu oye! Nyama elimu bwana. Anasema watu wa Singida, nyama elimu ukiiweka kwenye mchuzi, kwenye mboga, hata kama hujaweka mafuta wala nyanya, ukiitafuna ina ladha tofauti. Halo? Kula. Ngoja nikwambie, ukiona umepigwa marufuku kula nyama, kula mboga za majani, kula hiki, kula hiki, maana yake una vita yako, pambana nayo. Nilikwambia vita haiwezi kumaliza mwaka bila kukuacha. Unapambana nayo mpaka unamwambia shetani ondoka kwangu. Ngoja nikwambie, Mungu hawezi kuweka ndani yako hamu ya kula kuku, alafu wewe unaambiwa wewe unakula samaki. Na ndani yako, unajua tukienda hotelini sisi wote watumishi wa Mungu tukakaa hata kama tuko 20, tukaambiwa unakula nini? Unless otherwise hoteli ina chakula kimoja tu. Lakini kama tukiulizwa tunakula nini, tunakunywa nini, kila mtu ataagiza anachotaka. Nani ameweka hiyo taste na hiyo ladha na hayo maamuzi ndani yako? Nani ameweka? Sema Mungu. Kwa kama Mungu ameweka, maana yake sio kula kwa tamaa. Lakini unatamani kula kitu fulani. Sikiliza, Mungu amekukirimia hivi vitu vyote ili uweze kuishi vizuri, umfurahie na umtukuze pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno. Mungu wetu asifiwe sana. Ufahamu wa rohoni unakusaidia kumiliki na kutawala. Kile usichokijua katika roho kamwe hakitawahi kuwa chako. Kitu kile usichokijua wewe katika roho kamwe hutawahi kukimiliki. Maana yake kama hakuna kitu kiliingia moyoni mwako, kama hakuna utajiri moyoni katika roho ulioupokea kwa Bwana, utafute mpaka utafia jela. Lakini mtu ambaye Mungu amembariki na anajua yeye ni tajiri, ang'ang'ani, hasumbuki. Akiulizwa tafadhali kuna mashamba kule na Berera utalima eka ngapi? Anasema 500. Hana trekta, hana hela, hana chochote, lakini anataka heka 500. Lakini yule maskini ambaye anataka avune magunia 5,000 lakini hana hela na huo utajiri huko ndani yake, anawazawaza, ngoja nikafikirie, ngoja nikawaze tena. Unajua sio anaenda kufikiria, anaenda kutafuta rafiki yake hapo, mtumishi wa Mungu, tuna shamba na Berera nimepata, tunaweza kupeleka kule. Mimi ni. Kwa hiyo anatafuta, akiona huyu hajaingia anakuja kwa huyu, akiona anakuja kwa huyu, akiona kwa huyu anaenda kwa Sakosi, akiona anaenda kuchukua kadi yake ya kiwanja anaenda kuweka rehani, anaenda kulima. Akienda kulima mwaka huo jua linawaka kuliko Sodoma na Gomora. Na linawaka tu nyuma ya huo mlima hivi. Huu upande wa pili mahindi yanastawi. Unajua watu walisema waliona moto umeshuka mbinguni, malaika, Biblia inasema maana ni jua lilishushwa na Mungu tu kidogo. Halo? Bwana asifiwe. Kasako sikanakuja kanisa, tunaomba utupe ile nyumba yetu. Tunakuta hapa kanisani Makengeza, uko kule Duluti unataka mimi nitafia mlimani Mungu asiponibariki. Utakufa kwani Mungu ana shida na wewe? Sitoki hapa Mungu mpaka Mungu anakuacha tu. Ndio maana mimi nawatiaga moyo sana watu waende maombi. Lakini kabla hujaenda kwenye maombi ya muda mrefu yoyote, hata kama umepatwa na kisirani, tafuta mtumishi wako muage kwanza. Maana sio unasema tu unaenda mlimani alafu una PO box unafika kule siku ya tatu mambo. Wewe nikwambie, wakati nyumba imeuzwa na Naberera kumekauka na una hela na una marejesho, ukifika mlimani kwenye maombi unafikiri unaombaga? Unaanza tu Yaani hata kama kuna malaika hapo pembeni anaangalia pembeni, maana hiyo sura inatisha. Unajua watu wanafikiri Mungu hayuko interested na sura yako unapoomba. Maandiko yanasema, nilikuwa nasoma leo nikijiandaa kuja hapa, Mithali anasema hivi, maana furaha ya moyo inachangamsha uso. Halo?
Unajua Nehemia alikuwa mbele za mfalme, anamnywesha mfalme. Maandiko yanasema mfalme akaona huzuni. Alafu akamwambia hii huzuni sio ya uso, ni ya moyo. Mungu yuko interested na furaha yako sana. Mungu anavutiwa wewe ukiwa umetabasamu. Mungu anafurahi ukiwa umependeza mpendwa. Ujikwatue, jiangalie kwenye kioo vizuri, umeweka nywele yako sawa sawa, umekaa vizuri. Yaani mwambie Mungu asante, alafu malaika wanacheka na Yesu anakupungia mkono namna hii. Unasikia raha maana yeye ndiye aliyekuumba. Unajua kuna watu mpaka wanajichukia wenyewe. Sasa unataka nani akupende? Na mpende jirani yako kabla hujampenda jirani, jipende kwanza wewe. Ukiona unapenda jirani kuliko wewe, una pepo. Nakwambia. Ngoja niongee vizuri maana nimeongea haraka. Mtu ambaye anapenda watu wengine kuliko maisha ya nyumbani. Kuna watu akiwa na kitu kizuri, dada yangu, dada alikuja kuniomba hapa nimpe ile tela ya ng'ombe nikampa. Lile jembe la ng'ombe, unajua mjomba wangu kule mbali kule alikuja akachukua. Ana roho ya kutapanya. Wamama wanawajua kuna wanaume wana roho ya kutapanya. Kila kitu chake kizuri amepeana. Kila kitu kizuri anatoa tu. Sasa mama anambia, baba tutabaki na nini huku nyumbani jamani? Unashangaa mama umekaa tu, baba anakuja hapo na jirani yake ameshamwambia, bwana ninapaua kanyumba kangu pale nataka umwelezi. Baba anamwambia kata tu hapa. Na sisi na yeye hata ng'ombe, nyumba ya ng'ombe inaanguka. Ana pepo huyo mtu. Umeelewa eh? Unajua usiseme haraka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote ambalo hujalijua katika roho, Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2 na wa 3. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 2 na wa 3. Kuna mambo ya ajabu. Nimekuwa nikisoma kila siku hapa. Yesu anasema, ninyi hamna kitu. Mtume Yakobo anasema, hamna kitu kwa maana hamuombi. Na mkiomba, mwaomba vibaya, maana mnapenda kuvitumia kwa ajili ya nini? Ya tamaa zenu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu akanionyesha pale kitu kidogo kwamba sio tu wanaomba ile kuomba vibaya, manake wanaomba tofauti na matumizi. Haleluya. Unajua Biblia haiwezi kuandika kila kitu. Biblia inasema hivi, hamna kitu kwa sababu hamuombi. Na hata mnapoomba, mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Maana kuomba vibaya wakati mtu anaomba bila kitu, unajua kama ukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana yake hayo mapenzi umeyaona katika roho. Tunakwenda pamoja kanisa la Bwana. Nimesema hivi, kama hujaona jambo lolote katika ulimwengu wa kiroho, kama halitakuwa lako. Sasa unapoliona katika ulimwengu wa roho, unapoenda kwenye maombi, unaomba sawasawa na mapenzi yake. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lile neno la kuomba vibaya kwako linaondoka. Kwa hiyo hamna kitu, unacho kitu. Kwa nini umeomba? Ndio umeomba sawasawa na nini? Na mapenzi ya Bwana. Watu wengi sana wanataka kukopi na kupesti maisha ya watu. Akiona mtu amevaa suti nzuri anasema na mimi nitavaa. Akiona jinsi mpya naye anataka kuvaa. Akiona hiki anataka. Kwa hiyo anaomba Mungu ili kukidhi zile tamaa za mahitaji ya maisha yake. Ni kijana ameenda kwenye geto la mwenzake amekuta kuna flat screen ya inchi 35, naye anaenda Mungu, Mungu, naomba ile flat. Sasa Mungu anakuangalia wewe mtu unataka flat screen ya milioni ili uweke tu nyumbani kwako, wewe unaangalia mpira. Yeye anapata faida gani? Mungu anapata faida gani? Ukimuuliza anasema nataka niwe naangalia mahubiri ya watumishi. Yupi? Mhubiri yupi wewe unaangaliaga kwenye TV? Halo? Anasingizia Mungu. Kweli kushangaza, watu wanatumia lugha ya Mungu kutaka kumrob Mungu, kumdanganya Mungu kwamba wanachokiomba ni kwa ajili ya Mungu. Baba, naomba tu nipate gari hata nikiwa niko hapa niwe nabeba watumishi. Yupi? Hao watumishi unataka wao wanabebwa na gari yako ambao wao hawana magari yao ni wakina nani? Labda watumishi wa kule nyumbani kwako wa kupika mboga. Mtumishi wa Mungu unambeba kwa gari yako, kwa nini usimnunulie? Wewe nikwambie maombi sahihi. Omba hivi, Mungu naomba unipe pesa nimnunulie mtumishi wangu gari. Sema amina kama umeelewa nimesemaje. Wacha kumlaghai Mungu na malaika, baba nipe gari bwana, maana watumishi wanatafutaga magari sana.
Muombe sasa gari usikie. Mtume anajua hapa, muombe. Muombe gari Land Cruiser hapo, muombe. Ukiona mshirika anatoa gari yake Land Cruiser anakupa, ukaenda ukarudi, alafu ukirudi anaiangalia angalia hivi, anakunja kunja uso. Akisikia ikigonga gonga anaanza, "Apostle, hivi ulipita kwenye shimo kubwa sana, kwani ungekuwa ni wewe umepita ungempigia nani simu?" Lakini sio wewe. Ni wale wa kule mbali. Halo. Watu wanatumia lugha ya kumrob Mungu. Yaani wanataka kumdanganya Mungu. Ukiomba sawa sawa, ngoja nikueleze. Ukiwa unataka kitu, kwa nini sijaona ukiomba Mungu nipe flat screen niweke hapa kanisani, ili watu wa kule mbali wao wanaona kwa karibu? Kwa nini usiombe hivyo? Hivi kweli Mungu atakupa hela kununua flat screen 10 za kanisa hili alafu akunyime moja ya kwako? Inawezekana? Huyo Mungu atakuwa mbaya. Yaani kwa kuwa hatuwazi, unawaza nini kwa ajili ya Bwana? Hauwazi chochote. Unaendeshwa na tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ufahamu wa rohoni unakupa kutawala. Jambo la kwanza, unakupa kujua yaliyo mapenzi ya Bwana. Ufahamu wa rohoni unakupa kujua yaliyo mapenzi ya Bwana. Haleluya. Mithali 12 mstari wa kwanza. Hatutasoma kwa ajili ya wakati. Ufahamu wa rohoni unakupa kufahamu. Haleluya. Kufahamu kunatokana na kufundishwa. Na mtu ambaye ana ufahamu wa rohoni, kufundishwa kwake inakuwa rahisi. Maana hata ukihubiri kabla hujasema amina, ameshasimama na kunyosha mkono juu. Kwa nini? Ameshafahamu kinachotaka kusema. Kabla hujamaliza sentensi, yeye alishafahamu ulikuwa unaelekea wapi. Nini kimemsaidia? Ufahamu wake wa rohoni ni mpana. Yaani kama mtu ambaye hataki kwa accumulate, hataki kukusanya maarifa ya kiroho, yeye anataka kukusanya maarifa. Yaani ukimuuliza habari ya wachezaji, nini, wanasiasa, nani kakamatwa, nani ameachiwa, ukitaka kumuuliza nani amefungwa, nani, yani anajua kila kitu. Lakini muulize hivi, Bwana Yesu alipokuwa kwenye ule mlima wa Mizeituni, alihubiri kitu gani? Anatafuta Biblia, akikosa anatafuta concordance, anaanza kusearch, anaangalia kwanza mzeituni, anaangalia mzeituni nini, anasoma Mathayo yote anamaliza, akiona vipi anapiga simu kwa mtumishi mwingine mbali, anasema mtumishi, hivi mzeituni imeandikwa wapi kwenye Biblia? Maana hajui chochote. Kufahamu kunatokana na kufundishwa. Mithali mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Na jambo jingine, ufahamu wa rohoni unakusaidia kuyasoma mafunuo unayoyapewa na Bwana. Mafunuo ambayo Mungu anayaleta kwako yanafunuliwa, yanakuwa dhahiri kwako. Mungu anaposema, anapokufunulia jambo, hauhitaji tena mtu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Danieli mlango wa kwanza mstari wa 19. Na kufunuliwa unatokana na bidii ya maombi. Kufunuliwa kunatokana na bidii ya maombi. Daniel alipotia bidii kwenye kuomba. Mtu ambaye haombi, ufahamu wa kiroho unapungua. Ngoja nikushangaze, ufahamu wa kiroho ni kama perfume. Halo? Ufahamu wa kiroho ni kama manukato. Yananukia wakati yamechochewa. Na kinachochochea yale manukato ni maombi. Haleluya. Ukiendelea kuomba, ufahamu wako wa kiroho unakuwa mkubwa. Ukipungua kuomba, yale manukato ya ufahamu yanapotea. Ni kama imani. Yamkini tukaongea kidogo kwenye imani, lakini sio leo. Maana hivi vitu vinafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wa kiroho ni kama manukato. Wakati mtu yuko vizuri kiroho, ufahamu wake wa kiroho umeshika. Ananukia kila mahali. Wakati nakwambia hata kitu kikipita Dar es Salaam anakiona na yuko hapa. Yaani akipita tu mtumishi wa Mungu ukimwangalia tu namna hii unajua huyu ni nabii wa Bwana. Lakini wakati ufahamu wa kiroho umeshalala, yanakwambia hata akipita ustazi utashangaa tu, unamwambia shikamoo au Bwana Yesu asifiwe. Maana network imepotea. Hakuna wakati nimeomba kwa hasira kama siku moja nilikuwa nimepauka na maskini, umaskini umeniingia mpaka masikioni.
Na dhiki, niko mjini na Biblia ile na ule mkoba wangu wa kichungaji wa zamani. Alafu nimeshona manguo yale, yani nimeenda kwenye mtumba, nikachukua yale manguo yale majora ya mtumba, nikaleta nikapelekea fundi wangu, ndio akanifanyia design hapo. Kwa hiyo ile design akarefusha zaidi ikaenda mpaka huku chini ikawa kama ile ya Kihindi. Kwa hiyo nikakutana na jamaa mmoja amepiga na sigida kubwa hapa, alafu akaniambia salamu alaykum. Nilitaka nikafie mlimani mimi. Mimi nitafia mlimani mimi, mimi nitafia mlimani. Umaskini na ulaaniwe kwa jina la Yesu. Umaskini na ulaaniwe kwa jina la Bwana. Ulaaniwe kwa jina la Yesu. Haujawahi kuwa mzuri hata kwa mpagani. Hata mpagani akiwa maskini bado Mungu hapendi. Shetani tu ndio maskini. Maana hajaumba chochote. Na mbinguni hakuaga, alifukuzwa. Unajua mbinguni angekuwa ameondoka, angebeba begi, si ndio? Alifukuzwa shetani. Hanaga chochote. Ni mwizi. Yaani niliposalimiwa hiyo salamu, nikajua kiwango changu cha kiroho kiko kule chini. Nikamwambia Bwana Yesu nisamehe kwanza, nisamehe. Unajua ngoja nikwambie, unatakiwa ukitokea mahali kila mtu anakupisha kiti, anakaa, naomba mtumishi ukae. Baba jamani samani, naomba tu ukae. Umepanda kwenye ice, yani umesema pembeni ya mtu amevaa vizuri kuliko wewe, lakini ule utukufu unamtisha. Unapiga moyo, unashangaa ameamka tu mwenyewe. Samani mtumishi wa Mungu, naomba ukae, maana huo upako umezidi. Haleluya! Lakini wakati upako hakuna, hata mtoto mdogo akupisha, anasema nimelipa. Unajua kuna watu wanang'ang'ania kunyang'anya vitu vya watu wakati hawana upako wa kusukuma mambo. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu wa rohoni unakaa katika imani ya mtu katika roho. Yaani na ufunuo tofauti haya maandiko. Kitabu cha Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3. Maandiko yanapozungumza habari ya imani, haleluya. Waibrania mlango wa 11 mstari wa 3. Ufahamu wa rohoni unakaa katika imani ya mtu katika roho. Maana yake kinachotunza ufahamu wa mtu wa kiroho ni imani yake. Na unajua wakati ninaomba hiki kitu, Roho Mtakatifu akanishangaza sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ni mtu kama mtu, lakini imani yake inamleta mtu wa pili. Mtu wa rohoni kama mtu wa rohoni, huyo mtu anaitwaga imani. Jamani, Bwana asifiwe. Maana mtu ambaye ni mtu wa rohoni ana imani yake. Maisha ya mtu ya kiroho yametenganishwa kabisa na maisha ya mtu ya kimwili. Tutaelezana haya mambo baadaye. Haleluya. Waebrania mlango wa 3, mlango wa 11 mstari wa 3 anasema hivi, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani. Hebu sema kwa imani. Maana yake ufahamu wa kiroho unakaa kwa imani. Maana yake bila imani huwezi kuukumbatia ule ufahamu. Kwa imani twafahamu. Maana yake ufahamu unakaa ndani ya imani. Imani yako ndiyo inayoshika ufahamu wako wa kiroho. Kama hauna imani katika Mungu, hata kama unafahamu mambo ya kiroho hayana maana. Wewe una tofauti na mtu amesoma seminari lakini anasema Yesu sio Bwana. Kinachokutenganisha wewe na mtu wa seminari ni imani ulionayo. Imani yako ndio inayohifadhi ufahamu wako wa rohoni. Umenielewa kweli? Bado. Sikia. Imani yako inapokuwa, mtu wako wa ndani anakuwa. Na mtu wako wa ndani anakuwa, anakuzwa na kile unachokijua juu ya kile unachokijua katika Mungu. Kwa kama wewe ufahamu wako ni mdogo, imani yako ni ndogo. Kwa hiyo imani yako inategemea ufahamu wako, maana imani na ufahamu vinakaa pamoja. Kwa imani tunajua ya kwamba vitu vinavyoonekana viliumbwa na vitu visivyoonekana. Ni kwa imani. Kitu kinachoweza kukumbatia hiyo knowledge ni imani tu. Jamani, Bwana asifiwe. Imani peke yake ndiyo inayoweza kukumbatia huo ufahamu ulionao wa rohoni. Kwa lazima ukomaze misuli yako ya imani. Maana yake ni nini? Mungu akisema jambo litangaze kwamba limekuwa hata kama halionekani. Haleluya.
Wakati unajua mambo mengi sana ya Mungu, lakini ni muoga kuchukua hatua ya imani, imani yako na ufahamu wako vinapoa. Ngoja nirudie. Njia pekee ya kukuza imani yako ili ufahamu wako uongezeke ni ujasiri wa kuchukua hatua ya imani. Kama Mungu amesema jambo na wewe unaogopa kulifanya mpaka pesa zije, ule ufahamu ulionao unaanza kumelt, unaanza kuyeyuka kama snow. Kwa maana ufahamu wako unashikana na imani. Kama Mungu amesema mwaka huu, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amesema mwaka huu utajenga nyumba na ametoa unabii na unajua na ufahamu wako wa rohoni umekumbatia hilo wazo na umesikia ni wazo la Bwana na huu ndio mwaka wako, na kuambia hivi, hatua yako ya imani itasababisha unachokijua katika Mungu kitokee. Kwani unachukua hatua. Unaona mahali viwanja vinauzwa, unaenda, unakagua, unauliza bei, unaangalia. Sio kwamba una tamaa, umesikia kutoka kwa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Unaangalia cha kwanza hapana, unaangalia cha pili hapana, unaangalia cha tatu hapana, unarudi nyumbani unaomba tena. Unamwambia Mungu, kwani unataka nikae wapi? Anakuambia mwanangu, ninaona ukikaa eneo hili utakaa karibu na kanisa, maana kuna huduma nataka wewe unafanya alfajiri na mapema. Unasema sasa mbona hapa Mungu hamna, viwanja vimeisha? Wewe ndio unaona kwa macho ya mwilini, lakini katika Mungu hakuna kiwanja kinapanda bei juu ya Mungu. Mbingu inatawala kila kitu mpaka ikulu. Mungu akitaka, haleluya. Juzi Mungu ameniongezea imani. Wakati rais wa nchi alisimama akasema, sikilizeni, tutahamia Dodoma na ikiwezekana hata hii ikulu tutauza. Nikasema haleluya, kumbe hata ikulu inaweza kuuzwa. Mungu anataka watu wenye vichaa wamechanganyikiwa kabisa kiimani. Wanashangaa pale ikulu hivi imepigwa panga kabisa, na aliyenunua ni wewe. Namfahamu mtu mmoja tu kule Mirani, alikuwa mzururaji tu, tunakaa naye kijiweni, tunakunywa kahawa. Siku mbili tatu nasikia ni mkurugenzi wa Tanzanite One. Tangu siku nikasema Mungu anaweza kufanya chochote huku duniani. Yaani Mungu hategemei akili zako wala hategemei mtu. Anakuletea tu marafiki wawili watatu, alafu anataka wewe, wao wanaogopa kuchukua hiyo cheo chako. Tunakuta mahali wewe ndio mkurugenzi. Tunashangaa. Alafu mkurugenzi mshahara wake milioni 10 kwa mwezi. Imekuwaje? Ndani ya miaka 5, sikiliza, Bill Gates wa Marekani aliitwa na marafiki zake wawili akiwa fundi wa kompyuta. Marafiki zake mmoja alikuwa ni bilionea tajiri, mwingine alikuwa ni mtu wa marketing, anauza makompyuta ya watu. Wakamuita Bill Gates akamwambia, tunakuomba tafadhali uje wewe unatengeneza kompyuta hapa. Ghafla wale watu walionunua hilo shamba au kiwanda hicho au wakakupeleka mahali wanataka usimamie huo mradi, kidogo kidogo mshahara na kulipa, wanashangaa baada ya miaka kadhaa wao unakuwa Yakobo, wao wanakuwa Labani. Wakitafuta namna umewaibia hakuna. Ulipopewa mshahara wako wa kwanza milioni, ya pili, ya tatu, ukanunua shamba kule halo na Berera. Siku mbili tatu kaongeza eka mbili tatu. Kidogo akaja mzungu kutoka Ujerumani anataka kulima pale kilimo maalum. Anunua shamba lako bei mara 10 zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya imani inakuza imani yako. Watu hapa wa Mungu amesema mambo hawana hatua wanachukua. Waoga. Muoga hawezi kupata chochote kwa Mungu. Kama wewe ni mama muoga, unaogopa kwenda leba, utazaje? Utawaitwa mama. Na binti yangu mmoja alichumbiwa akiwa kanisani akaugua. Alikuwa ametoka kwenye ile dini nyingine na alikuwa na majini ya kutosha. Siku aliingia tu kwenye nyumba ya moja ya mtumishi wetu, yale majini yakamwacha, na alishaua watoto. Alikuwa anasoma na watoto wenzake shuleni. Akikasirikiana na mtoto tu shuleni, analituma hilo jini usiku, linaenda linamuua huyo mtoto. Katoto kanaamka usiku kamekufa. Jini likaua watoto sijui 6 sijui ngapi. Siku hiyo ametembelea tu kwa mshirika wangu hivi, lile jini likakimbia likaenda kumngoja huko ndiye mtu kule Mirani. Akawaambia, jamani, kuna kitu ngojeni niwaambieni. Kuna jini, kuna kitu ninacho hakijawahi kukimbia mwanadamu yeyote. Leo tu nimeshangaa. Kimeua watu, nimezika, kimefanya hivi, kimepindua magari. Nimeshangaa. Huyu Mungu mliye naye ana nguvu kuliko lile jini langu. Akapigwa maombi, akaombewa, akaokoka. Yesu ana nguvu wewe. Nasema Yesu ana nguvu wewe. Haleluya.
Alipoenda nyumbani lile jini, dada yake alikuwa mlokole mlokole, maana alikuwa ametoka huko upareni kwake kuja kusalimia dada yake. Alikuwa mlokole yule ambaye ana bipu. Unajua yule mlokole ambaye huku kanisani mlokole, nyumbani ana boyfriend. Alafu akiona huyo akai sawa, anabadilisha, analeta mwingine. Unajua huku mjini sio kama kijijini. Watu wachungaji wa kijijini wana raha sana. Anaweza akafuatilia mshirika vizuri. Huku mjini unahama nyumba. Ukiona tayari tayari hapo ameshakujua unahama. Alafu jamani uko wapi? Niko Moshono. Kumbe uko Ngaramtoni. Umeshapagawa, umeshatekwa nyara. Unakaa naye kidogo uone kama atakuoa. Hakuoi, hakuna mzinzi anayeoa. Hayupo. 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 Anakutafuna tu, ni madumadu. Ni parare, anakutafuna uzuri wako, akisha kuacha mfupa mkavu. Halo? Huyu dada akaenda zake. Alipoenda nyumbani yule dada madumadu akamshika mkono. Lile jini limemuingia, akamshika mkono akampeleka porini kwenda kumuua. Maana ile jini limeamua likamuue. Akaenda naye kama kilomita 7 porini msituni. Alipofika msituni akamwambia, sasa leo ndio mwisho. Sali ile sala yako ya mwisho ya ile dini yenu kwamba Mungu ni mkubwa sijui na mtume wake ni mkubwa. Akasema kwa jina la Yesu. Anasema yule dada alianguka. Alikula udongo. Akakimbia straight mpaka nyumbani, mpaka kwa yule mpendwa aliyemwombea. Mpendwa waliamka saa 8 ya usiku, wamemshika, wanamleta kwangu. Nikamwambia mwanangu utakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulimuombea, tukampeleka chuo cha Biblia akaokoka. Amerudi kwenye chuo cha Biblia amejaa Roho Mtakatifu, akachumbiwa. Kumbuka nakwambia habari ya mtu muoga. Sema muoga. Sema muoga. Sema muoga. Muoga hawezi kuchukua hatua ya imani. Wakati Gideon aliambiwa nenda kavunje madhabahu ya baba yako, aliamini, akaona imani yake mchana haifanyi kazi, akaamua kubomoa madhabahu usiku. Sasa Mungu anasema na wewe kitu, anarudia mara 5 mpaka akuonye na kuonya, alete mtume mwingine akuonye, alete mtu mwingine akuonye. Yule dada alipochumbiwa akaugua kahoma tu. Alipougua kahoma, wa mama akamwambia, jamani, mwanamke unajikaza. Wewe ukiwa umelegea namna hii na kesho kutwa ndio harusi yako, unaweza kuzaa? Mwanamke legelege kama anaweza kwenda leba kweli? Akamuuliza mama mchungaji, mama, kwani eti kuzaa ni maumivu sana? Akamwambia hivi, unajua alivunja uchumba. Alikuja ofisini kwangu akaniambia, baba, nimeambiwa na mimi sitaki mambo yanayoniumiza. Nikamwambia, mwanangu, hiyo ndio sababu tu. Akanambia ndio. Hivi unajua alivunja uchumba, nikamuonya akakataa na mpaka akaanguka. Alivunja uchumba, akaondoka kanisani. Akaenda huko akazunguka, kila alichokikataa kikampata, akaanguka dhambini na akaenda akazaa ovyo huko. Sasa ulicho muoga, hebu mwambie mwenzako muoga. Mungu akisema neno unachukua hatua mpaka kila mtu atakayesikia, masikio yanawasha. Ibrahim aliambiwa tu kama wewe, mchukue mwanao Isaka mpeleke mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa leo imetosha. Hatua ya imani. Mambo ambayo Mungu amesema na wewe yatoe, yaweke kwenye matendo. Yachukulie hatua. Fanya hatua ya imani. Kuna watu sijui wanafikiri Mungu atakuja kama mwanadamu amsaidie. Naomba tuabudu ule wimbo mtume alikuwa anaabudu hapa, tumshukuru Mungu. Lakini hapana, nilimsikia mtume akisema tutatoa sadaka. Baba, naomba nikuite. Mpe Yesu makofi mazuri wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Hayatoshi hayo makofi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Umeisikia sauti ya Mungu ndani ya watumishi? Mungu asifiwe. Unakumbuka kitu tulichoongea asubuhi? Basi Mungu anakupenda sana. Amen. Na jana asubuhi nikasema roho yako ni bandari, tukasoma Waefeso ngapi? Moja ngapi? Tatu.